Sabrina, kiukweli tunaomba utuambie tu, maana muda wote umetufanya roho zetu zimekuwa zina wasiwasi sana.
Usijali, nilikwambia kila kitu niachie mimi. Nitachunguza nijue nani aliyefanya hivi.
Sasa umegundua ni nani na kwa nini afanye hivyo?
Ni Suzi.
Suzi?
Ndiyo. Suzi ndo aliyomtafuta yule daktari na kumwambia abadilishe majibu ya vipimo vyako.
What? Una uhakika gani?
Na uhakika ile siku ambayo mlikuja kufanya vipimo nilimuona Suzi akiwa anaongea na daktari, lakini sikumwekea maanani.
Suzi, sitakuacha.
Nisikilizeni niwaambieni. Suzi amefanya hivi kwa sababu ni hana kizazi.
No, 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 no. Inawezekanaje wakati tayari Suzi ameshawahi kubeba mimba?
Ile mimba aliotoa Suzi alitumia vidonge, na kutokana na vile alishindwa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki mwili wake ili kujua anaendeleaje. Kwa hiyo ikasababisha karibu na kizazi mazima. Na kukuhakikishia, karatasi ni hizi hapa za hospitali.
Hey. Babe. Calm down. Okay? Tulia. Wala usiwe na pupa ya chochote kile. Mimi na wewe tunarudi nyumbani, tutakwenda kumuuliza Suzi kwa nini amefanya hivi, ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye atende haya yote. Kwa hiyo please, naomba utulie. Okay? Sawa mama. Please. Please baby.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Ina maana Semeni anataka kumwomba msamaha Mr. Tano? Yaani licha ya yote aliyomfanyia, bado anakuwa na ujasiri wa kumtafuta na kumwomba samahani. Anyway, nisije nikakutwa hapa naunganisha unganisha hizi karatasi yakawa mambo mengine bure.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nafanya usafi hizo karatasi ulizoziacha hapo.
Ah, okay. Achana na huo upuuzi. Nimekuletea zawadi. Lakini pia naomba unisamehe kwa kauli zangu nilizo.
Usijali dadi, naelewa kuna muda uko sawa. Kwa mimi nakujua vizuri, usijali.
Basi hebu jaribu hii nguo nione inavyokupendeza.
Asante dadi.
Okay.
Let the stars know you love me again. Tena mara moja, my heart is yours, acha nikuonyesha.
Mbona ndoto za mchana zinataka kuniumbua hivi?
Vipi dadi, umependeza?
Sana. Umependeza sana sana sana. You're so beautiful.
Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sio ni mwingine wa kufanana na wewe. Talienzi penzi lako, sitokuacha hasirani. Tulia dadi, unaenda wapi?
Wewe usikii kelele hizo?
Bwana dadi, leo ni siku yetu special na tayari tushakuwa kwenye raha.
Mimi ndio baba mwenye nyumba. Mimi ndio kichwa cha familia. Hebu ngoja nikasikilize kwanza.
No dad, huko nje hakuna jipya lolote lile. Najua huyo atakuwa ni Sandra na John tu kuhusu mapenzi yao. Hebu jipe muda basi mara mwingine.
Naomi,
Yeah, daddy.
Naomi, utaniua kwa mapenzi haya.
Always kufa daddy. Nataka nikupe raha ambazo hujawahi kupewa.
Mwache.
Nisikilize basi.
John, hivi kwa nini Suzy ananifanyia hivi? Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kubadilisha majibu yangu? Anajua mimi nilikuwa najisikiaje? Anajua nimefeel maumivu kiasi gani?
Nakuelewa. Nakuelewa sana, lakini huyu ni Sandra wangu. Sandra wangu hakurupuki. Hatumii nguvu bali akili. Vipi sasa, vipi kama ukienda huko alafu akakudhuru, inakuwaje?
Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kubadilisha vipimo vyangu? Anajua mimi ni maumivu kiasi gani nimeyapitia? Anajua nimeteseka kwa muda gani kwa kufikiria na tatizo la kutokubeba mimba. Anajua ni kiasi gani mimi nimeumia John. Afu unaniambia nimwache eti kwamba huyu sio Sandra wako. Yeye ndo amenibadilisha mimi. Mimi sikuwa hivi. Lakini kwa sababu yake ndo alifanya mimi niwe hivi.
Nakuelewa, nakuelewa. Hey, nakuelewa mama. Sawa. Nakuelewa sana. Eh? Eh? Lakini watu wengine huwa wanakuwa na roho mbaya tu. Hakuna sababu maalum. Ila mimi naamini dawa ya mtu mjinga ni kumkalia kimya. Basi.
Tutaona mtakapofika, labda niwe nimekufa.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu.
Na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Rudia.
07 17 04 80 48 au 07 85 73 63 61.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga.
Ninachotaka kumaanisha ni kuwa kuanzia sasa nimesitisha mpango wa ndoa kati yako na Sandra. Na najua unajua kwamba binti yangu Sandra hakupendi, na sidhani kwamba Sandra anaweza kuja kukupenda, sidhani. Ila leo kijana wangu, nimekuja kukuomba ombi moja tu. Kuanzia sasa nilitamani ukae mbali na binti yangu, ili binti yangu achague kile anachokitaka yeye.
Kikweli nimeamini kisicho riziki huwa hakiliki, lakini moyo wangu ulikuwa na mapenzi ya kweli kwa Sandra. Hello, nakuomba uje nyumbani mara moja.
Semeni za asubuhi. Wewe lala hapo, lakini jua tu mimi nataka uamke hapo nifanye usafi. Yaani hilo jinamizi lako huko nje naliita, naliamsha liamke ni mimi nifanye usafi linanikalia kimya. Ndio unavyomfundisha, si ndio eh?
Semeni amegoma kuamka.
Ah, amegoma kulala.
Kwani Semeni anatafuta nini mimi jamani? Au anataka roho yangu?
Yaani mimi namuamsha anakaa tu amenyamaza hapo.
Semeni. We Semeni.
Ana kiburi huyu.
Hivi Semeni si unaamshwa wewe?
Semeni.
Hapa mbona kama kuna karatasi?
Hapa kuna tatizo. Melissa, hapa kuna shida. Hii shida hii.